Way, do you hear me? Do you hear me? Hey, Do you hear me? By the way, wacha nikwambie kitu hapo. Watu wanasemanga wewe ni malaya. So sikia mtu anasema wewe ni malaya. No, wewe sio malaya bwana. Wewe sio malaya. The problem you have is only one thing. You fall in love too much. You fall in love very quickly with different men. You fall in love with different ladies. That's why people wanasema wewe ni malaya. Hata wewe sio malaya. But the problem is, problem ni nini? You fall in love too haraka haraka. You fall in love with different men. You fall in love. You pick money from different men. Ndio maana watu wanasema, wewe mtoto wa huyu nani, mtoto wa nani huyu ni malaya kabisa. Ampenda wanaume. Because the problem you have, you fall in love very quickly. Can you stop it nani? Acha hiyo pusi bwana. Stop hii issue, utakufa vibaya. Wacha kuchukua pesa from this from utakufa vibaya bwana, utakufa vibaya kwa sababu utakufa vibaya. Mwanaume akishajua mna mdabudili na wewe uko na mwanaume mwingine, wewe uko na hii, uko na hii, watakuja siku moja, watakuja pamoja, wataungana na watakufanyia maneno ambayo hujawahi fanyiwa. See, don't fall in love very quickly. Watch. Acha kumbafu. By the way, can I ask something? If you are poor and unatamani kitu kuwe na, unatamani gari kubwa, unatamani manyumba, unatamani kuwe na mashamba, unatamani kuwe smart. Yuko na ndoto ya kukuwa na hiyo kitu, lakini hauna uwezo ya kukuwa na hiyo kitu unatamani. Sasa wewe, can I tell you why you can't have it? Can I tell you the reason why you can't have hiyo kitu unatamani? Sasa wewe unataka kukuwa tajiri na unatembea na maskini. Mtu maskini unatembea na yeye. Na unamwambia akili yako yote. Unamwambia kila kitu unafikiria kufanya. Okay, mimi natamani nipate hii gari, natamani nijenge nyumba kama hii, natamani nikuwe na kazi nzuri, natamani nivae nzuri kama wengine. Na hizi ideas zako unaambia mtu ambayo hana lolote. Mtasaidiana aje? Sijasema ni kukosa kitu ni shida, but try to work with people who can help you achieve what you want. But if you are working with someone who cannot help you to achieve what you want and yet you want to achieve it, my friend, you are not going to make it. You are not going to get it. You are not going to do it. I'm telling you the reality. I'm telling you the reality. If you want to have a big car, tembea na wale wako na magari kubwa kubwa, sio wale wamewahama haya yake personally. Kama unataka kuwa na magorofa mingi, gorofa manyumba, kuwe na rental houses, tembea na wale wako nayo. They will give you idea of how to get them. They will give you idea of how to get this car. They will give you what? Unataka business kubwa kubwa na unatembea na mtu ambaye anauza tu tomato. Tomato, sijasema kuuza tomato ni mbaya. But if you have big dream, tembea na wale wako na mali tayari, watakupea idea of how to make these things. You know, you see, you hear me? Wengine wanakuwa na muda hata ukimuona unasema sasa huyu anapea wanasaidiana na aje hapa. Ana advice huyu aje apate nini huyu? Kuna rafiki wengine they are there just to make you fail. Unaweza mwambia kitu nzuri but she or she will try to destroy your plans. All plans that you plan watajaribu juu chini wa destroy kabisa. Ndio maana hata watu mtu anakwenda kwa mganga anaharibu plan zako. Na wewe mnang'ang'ana, maybe uko na nyota, nyota yako amechukua, anatumia. Uko na nyota ya kutengeneza kitu, uko na nyota ya kuwa tajiri. Kwa sababu wewe ulitembea na mtu ambaye hana maelekeo, hawezi kukusaidia kimaisha, hawezi kukusaidia kiadvice. By the way, ushawahi realize that wale hawana vitu, hawana kitu ndio wamependa sana kuadvise watu. Yeye ana na amependa sana kukuadvise. Wewe fanya hivi, fanya hivi, na hana hata lolote. Anakuadvise nini na hana? Wewe muulize. Wewe unani advise wewe kuna nini? Wewe muulize bwana. For example, mganga. Mganga unaenda kwake anakuambia anakupea nyota, tena anakupea ring ya nyota. Sijui pia ring ya utajiri, sio ya upendo. Shanzi, na yeye hata hana kitu kidogo, hana hata lolote. Anatapeli tu. Hii ni hao watu wa online tapeli. Mtu anakudanganya mimi, wewe leta pesa kama hii ujione Illuminati. Shanzi kabisa. Kwani yeye pesa na huku Illuminati ndio kiko pesa. The moment amekwambia ulete pesa tena, hiyo ni anakukono ndugu yangu. My friend, huyu mtu anakukono.
Muda siwahi kukwambia atileta pesa kama hii, ati kila kitu kama unataka lazima ugharamike. Atileta pesa kama hii ujoin Illuminati. Jua huyu mtu kama huyu anakudanganya. Hakuna kitu hapo. Huyo ni tapeli mkubwa. Nikimalizia na nikirudia, kama uko na ndoto ya kukua utajiri, kama uko na ndoto ya kujenga nyumba yako kubwa in your future life, kama uko na ndoto ya kuwa na gari yako kubwa, stop working with people who cannot help you to achieve what you need. Walk, tembea na wale waulize, kwani hii nyumba kama ulikuwa unajenga ulijenga haje na haje na haje na haje? Na mtu asikwambie ati nilijenga na damu pesa ya Illuminati, asikwambie hivyo, akupe tu idea. Hii gari ulinunua aje? Akupe idea how to get this car. Eh? So Omera, alafu my friend, don't fake life. Don't fake life. The faking life is very bad. You know, yani unaishi kwa ile maisha sio yako. Utaumia vibaya wewe pumbavu, mtoto mdogo umechanganyikiwa. Utaumia vibaya wewe pumbavu wewe. My friend, utaumia vibaya wewe kumbafu. Yaani kumbafu bwana. Hey, ishi kwa ile maisha yako, umejua real life. Hii ndio maisha yangu. But lakini hiyo pussy ya fake life my friend. Acha hiyo ujinga bwana. Acha hiyo ujinga bwana, eh? Stop hiyo ujinga, eh? My friend. Muda sikudanganye. Muda sikudanganye, eh? Let not be cheated. Wewe mtoto amechanganyikiwa, mtoto mdogo unachanganyikiwa ukiwa mdogo bwana. Wewe bwana, wewe acha ujinga bwana.